Kanda Maalum ya Dar es Salaam lingependa liwape taarifa ya hali ya usalama kwa ujumla katika jiji la Dar es Salaam ambalo kipolisi ni sehemu ya kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa ujumla, hali ya polisi kanda maalum iko shwari. Jitihada mbalimbali za jeshi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kiusalama, lakini mtaji mkubwa kutoka kwa wananchi, usalama umeendelea kuimarika na matukio yamepungua kwa sehemu kubwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kupingana na fikra za baadhi ya makundi ya watu ambao wamekuwa wakidai, wakiwemo wahalifu, kwamba ikifika mwezi Desemba, mwezi ambao unazo sherehe mbalimbali zikiwemo sherehe za Krismasi na mwaka mpya, kwamba basi ni tabia au desturi kwamba miezi hiyo lazima kuwe na uhalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasema hapana, hizo ni fikra potofu, na kwa kutambua hilo sisi tunapingana na tunafanya jitihada mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini tunafuatilia nyendo mbalimbali za mtu mmoja mmoja, lakini makundi ya watu tofauti tofauti, hasa wenye mipango au dalili za kufanya vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam likibaini kuwepo kwa mtu au kundi hilo, halitasita kumzuia, kumkamata, kumhoji, na vigezo vya kisheria vikitimia atafikishwa kwenye vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama haraka iwezekanavyo. Katika mtiririko huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linayo taarifa ambayo ilitokea tarehe 20 mwezi wa 11, ambapo baadaye jeshi lililazimika kumshikilia baada ya kuwa limemkamata mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Andron Nicodemus Mendes mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Salasala, ambaye tarehe hiyo alifika kwenye eneo lake ambalo linajulikana kama Skansa liko Tegeta Kinondoni. Alifyatua risasi eneo lile, yeye akidai kwamba alikuta wezi katika yadi yake ya biashara. Uchunguzi ulifanyika baada ya tukio lile. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Salum Ali ambaye alikuwa ni mlinzi wake hakuonekana baada ya tukio lile. Jeshi la Polisi liliendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo ya kutoonekana au kupatikana kwa huyu mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wake. Ilivyofika tarehe 2 mwezi wa 12, mwili wa mtu huyu anayeitwa Salum Ali ambaye ni mlinzi ulikutwa maeneo ya Kibaha Misugwisugwi huku akiwa amepoteza maisha. Jeshi lililazimika kumkamata na kuendelea kumshikilia mtuhumiwa ambaye ni mmiliki wa eneo lile, Andon Nicodemus Mendes, na uchunguzi unakamilishwa ili aweze kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Kama kuna mtu mwingine au watu wengine walishiriki katika tukio la kusababisha kupoteza kwa maisha kwa mtu huyu ambaye nimemtaja, ambaye alikuwa ni mlinzi aliyefahamika kwa jina la Salum Ali, basi wote nao kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuendelea kuwaomba wananchi, lakini kuwashukuru wale wanashirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa mbalimbali sahihi, Taarifa za kweli, taarifa ambazo zinawezesha kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini zinawezesha kuwakamata, lakini kupata vigezo vya kisheria ambavyo jeshi linavitumia kushirikiana na ofisi ya mashtaka kuweza kuandaa mashtaka na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Mwezi huu na miezi mingine, Dar es Salaam itaendelea kuwa salama, na tunawaomba wananchi waendelee kufanya shughuli zao bila hofu, bila woga, na wakiona dalili zozote zenye viashiria vya kutendeka kwa matukio wasisite kutoa taarifa hizi kwa wakuu wa polisi wa wilaya, wakuu wa polisi wa mikoa, wenye viti wa kamati za ulinzi za usalama ambao ni wakuu wa wilaya, lakini pia mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, na maeneo mengine ambayo kutoa kwao kwa taarifa hakuwezi kuathiri kutendeka au kufanyika kwa ufuatiliaji wa taarifa ile.